Hello, hello, mambo vipi watu wa Mungu, mnaendeleaje? Na tumaini mko salama. Niseme tu samahani kwa subscriber wangu wote ambao ni wapya na wale wa zamani. Jana sikuweza kuingia live kama nilivyotarajia kuingia live, so niseme tu samahani na nitajitahidi tu niangalie muda kama ni leo au kesho niingie live ili tuzungumze kama tulivyoahidiana siku zote. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, subscribe tafadhali, Mungu atakuwa amekubariki sana. Like na ushare video zetu. Mimi nilitaka kuzungumza, kama mnavyoniona niko maeneo ya kazi sasa hivi, nataka kufanya kazi lakini kaona niangalie video fupi tu. Mission kweli ni ngumu. Mission ambayo Team Dave iko ndani ni ngumu, inahitaji support yenu mafans wa Team Dave, na Mungu atakwenda kuwabariki sana, kwa sababu mahali walipo sio nchini kwao, ni mahali ambako wanapambana kweli kweli. Lakini naamini kwamba Mungu atakwenda kutenda na Mungu atakwenda kufungua njia. Mnajua kila mazuri lazima yaanze na magumu, kila mazuri huwa yana magumu yake, na ndio maana tunasema kana kwamba baada ya dhiki huwa ni furaha. Unajua kitu kimoja, watu wanapokuwa wanapigana vita za kiroho, ni Mungu huwa mwenyewe huwa anatupigania, kwa sababu tukisema tuweke nguvu zetu, tuweke effort zetu, huwa ni vigumu sana kwa effort zetu, ni ngumu sana kwa nguvu zetu wenyewe. Unajua kama vile Biblia isemavyo, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na ningeomba watu wa Mungu tuendelee kuomba na kukesha katika maombi, kwa sababu majaribu haya au vita hivi ni vikali, vita hivi vya kiroho ni vikali. Hauwezi kuvitumikia au kuvipigana peke yake. Kwa hiyo inabidi sote ambao tunaangalia na kutazama mwenendo wa vita hivi, inabidi tuendelee kupambana katika maombi, tuendelee kukesha kwa maombi, kwa sababu maombi pekee ndiyo silaha ya Mkristo. Hakuna Mkristo anayeweza kukamilika au anaweza kuitwa Mkristo kama huna maombi, kwa sababu ndiyo silaha ya pekee. Na vita hivi ambavyo mpendwa wetu anapitia ni vita ambavyo vinahitaji maombi kwa wingi. Sio maombi ya wao ambao wako kwenye ground, hapana, wao wanaomba na tunaamini hilo, lakini sisi ambao tuko nyuma yake kama mafans, kama mashabiki, tunahitaji kuwa na maombi ya ziada kwa ajili yao. Tunahitaji kuwasapoti kwa juhudi zote. Unaona, tunahitaji kuwasapoti kwa nguvu na bidii yote, kwa sababu bila wao, bila Mungu au bila sisi hawataweza wala kupigana hivi vita. Unaona, hawataweza. Wanahitaji support financially, wanahitaji support ya kimaombi. Kwa hiyo wewe ambaye una kidogo, wa support wale ndugu zetu, kwa sababu wapo katika wakati mgumu, wanalala mahali ambako si pazuri, wanalala mahali ambako si pazuri, wanakula katika condition ambazo sio nzuri. So mimi niko hapa mwana wa Mungu nikutie moyo na nikuambie kana kwamba ushindi ni lazima, tutapata ushindi. Ushindi ni lazima na ushindi ni haki yetu kama wana wa Mungu. Unaona, hakuna ushindi unaopatikana bure. Ushindi wote upatikana kwa nguvu. Kama Biblia isemavyo, ufalme wa mbinguni utatekwa na wenye nguvu. Sio wenye nguvu tu ambao wako mama. Ukisema ufalme wa mbinguni watekwa na wenye nguvu, that means wale wanaokesha katika maombi, wale wanaoomba kwa bidii, wale wanaomlilia Mungu kwa juhudi. Na ndicho ninachotaka kukifanya. Mlilie Mungu kwa juhudi, mwana wa Mungu, mpigie Mungu magoti.
Lia, lia, mlilie Mungu, naye Mungu atakwenda kujibu. Sote sasa hivi ningeomba tuungane katika kupigana vita hivi vya kiroho. Unaona, eh? Kwa sababu adui ni mwerevu, adui anatumia njia nyingi, adui anajaribu kutumia njia nyingi ili kutuangamiza au kuangamiza timu, lakini tuamini kana kwamba yupo Mungu aliye hai. Tuamini kana kwamba yupo Mungu asiyeshindwa. Yupo Mungu kwa sababu shetani hana mamlaka mbele za Mungu. Shetani hana mamlaka juu ya wana wa Mungu. Shetani kazi yake ni kuharibu tu na kujaribu kuchezea chezea, lakini kiukweli aliye juu ya yote ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiye anayeweza. Yeye aliyesema kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Huyo ndiyo anayeweza. Yeye aliyesema kwamba kushindana kwetu si kwa damu wala nyama, bali ni juu ya mfalme ambaye ndiye anayeweza, bali ni juu ya yeye aliye juu ya mambo yote, ndiye anaweza kutupigania vita hivi. Unaona mwana wa Mungu, mimi naendelea kutia moyo support team senior kwa maombi, support team Dave kwa financial, chochote ulicho nacho. Usisubiri mpaka muda wa kuchanga, usisubiri mpaka muda wa michango. Hapana, unaweza ukafanya jambo hata kwa wakati huu. Unaona, unaweza ukafanya jambo, namba iko online pale kwenye channel yake. Tafadhali nenda pale kwenye channel yake, chukua namba, tuma chochote ulicho nacho, watapokea na watasema asante. Unaona, wala usiwe na shaka mpendwa, usiwe na shaka mtu wa Mungu. Niko hapa kwa ajili yenu, na mimi niko hapa kuongoza katika maombi. Niko na wahamasisha na kuwatia moyo kwamba tutafika tu, hakuna kinachoshindikana, si ndio wana wa Mungu? Sina mambo mengi wala sifanyi analysis yoyote leo, isipokuwa nilikuja hapa ili nikuambie usichoke kuomba, usichoke kuomba, endelea kuombea timu, si ndio wapendwa? Nawapenda sana. Kama wewe ni mara ya kwanza kujoin channel, subscribe hapo na Mungu atakubariki. Na kama ni mara yako ya kama wewe ni mwana wa familia, basi weka comment hapo na ulike na ushare. Mungu atakubariki sana. Jitahidi this month tufike 1000. Tuko kwenye 700 subscribers sasa hivi. Endelea kusubscribe tufike 1000 please, na Mungu atakuwa amekubariki sana. Asanteni sana, muwe na siku njema.